Moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, ningependa kuongelea fikra ambazo zimetujengea dhana si za kweli. Kwenye video yetu ya leo ningependa kuongelea dhana kubwa tano tu ambazo unahitajika kuachana nazo. Tukianza na dhana ya kwanza ambayo inasema kuperuzi kupitia incognito mode inalinda siri zako. Hii si kweli. Ukiperuzi kupitia incognito mode kupitia browser ya Chrome, pale kinachofanya ni kutokusave history zako za zile website ambazo umepitia, ila haitalinda kile ulicho search au ulicho browse katika website tofauti ulizopitia. Kwa hiyo incognito mode inakuwezesha tu kutokusave history. Kwa maana hiyo, hii inamaanisha internet service provider anaona kila kitu unachofanya, hata kama una mafaili umedownload kupitia website tofauti, anayaona kupitia IP address yako. Njia pekee ya kukuwezesha wewe kufanya mambo yako online bila kuonekana ni kutumia proxy server. Mfano Tor. Tor ni aina ya website ambayo ina act kama middleman. Hii ina maana kwamba hutakuwa una contact direct na website husika ambayo utakuwa unatembelea. Tor itakusaidia kugenerate au kutengenezea IP mpya tofauti kulingana na website mbalimbali ambazo utakuwa unatembelea. So mwisho wa siku IP yako halisi itakuwa umebaki nayo kwenye kompyuta na Tor itagenerate IP ambazo sio halisi kukusaidia kukulinda. Browser ya Tor inapatikana kwenye platform zote mbili kwa maana iOS na Android. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye Play Store ukadownload browser yako ndio ikawa unatumia kufanyia mambo yako mtandaoni, kuongeza hiyo security unayotaka wewe. Kwa kumalizia sehemu ya kwanza, labda nihitimishe kwa kumipa option ya pili ambayo kwamba kama utaona hiyo browser ya Tor official yenyewe kama utaona ni nzito, nakupa option hii nyingine ambayo utatumia browser inaitwa DuckDuckGo. Hii pia inatumia search engine ya Tor. Kwa hiyo uzuri hii hapa iko more optimized na iko faster, ni nyepesi. Kwa hiyo hii nahisi ndio itakuwa chaguo zuri kwa wewe ku maintain privacy yako huko mtandaoni wakati unafanya mambo yako ya kawaida. Kuja kwenye dhana yetu ya pili ambayo inasema baa za ishara zikiwa nyingi ndio spidi kubwa, nikimaanisha zile signal bar za kwenye simu yako pale juu. Labda tu ni mkanganyiko, hichi kitu si cha kweli. Signal bar za kwenye simu yako zinaashiria strength au nguvu ya mtandao kutokana na mnara ulio karibu na wewe. Kwa maana hiyo, jinsi zinavyokuwa nyingi ndio inaonyesha uimara wa signal ambayo inaletwa kwenye simu yako. Kwa maana kwamba inaweza zikawa zimejaa full, lakini speed yako inaweza ikawa ndogo kutokana na traffic au watumiaji wa hilo eneo husika. Tukiendelea na dhana ya tatu ambayo ni kompyuta za Mac haziingii virus. Kabla sijaendelea, labda tu nitoe disclaimer. Kuna ukweli kwamba kompyuta za Mac ziko more secured kwa sababu ni Unix based operating system, lakini si kwamba haziingii virus. Hii ni dhana tu ya marketing ambayo Apple walitumia miaka ya nyuma kujinadi mbele kwamba kompyuta zao ziko more secured, haziingii virus kama za Windows. Ila baadaye Apple walibadilisha lugha ya marketing baada ya mwaka 2012 kompyuta zao kuathiriwa vibaya sana na virusi vya Trojan. Labda kwa kumaliza tu mjadala, kompyuta za Mac zinaingia virusi kama kompyuta nyingine. Sema tu ni mahackers au watu wanaotengeneza virusi wametarget kompyuta ambazo zinatumika kwa demography kubwa au kwa wingi. Kwa maana kwamba kwa mfano Windows kama ni industry standard zinatumika kwenye maofisi karibia dunia nzima. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutarget kompyuta za Windows. Dhana ya nne ni megapixel nyingi ndio ubora wa kamera. Hichi kitu si cha kweli. Japokuwa megapixel zina umuhimu kwa kuwa ndio zinaamua namna gani picha yako itatoka mwishoni kiujumla. Ila tukiongelea ubora wa picha inategemea na kamera sensor, kwa maana kwamba kamera sensor ikiwa kubwa ndio ina inazalisha picha bora kwa maana inaruhusu mwanga mwingi, na hii ndio inafanya picha iwe bora na angavu kuliko zile kamera zina sensor ndogo. Na kitu kingine cha msingi kabisa katika kuboresha picha yako ni computational photography, ambayo kiteknikali hii ni digital image capture and processing technique. Kwa maana nyingine labda tu nifafanue, ni software manipulation ambayo inafanyika baadaye kupiga picha ili kuwezesha kutoa picha ambayo inastahili. Kwa hiyo computational photography ni sehemu muhimu ambayo mwisho wa siku inaamua ubora wa picha yako. Na hapo ndo tunapata tofauti kati ya simu moja na nyingine au kampuni moja na nyingine. Kikubwa kinachofanyika ni umaridadi tu wa software zao ambazo ndio zinaweza kutofautisha image quality katika final results. Tukichukulia mfano katika smartphone industry, simu ambayo inajizolea sifa katika computational photography na kutoa picha nzuri zenye quality ya juu ni Google kupitia simu ya Google Pixel. Google kweli wamewekeza sana kwenye upande wa software katika kuhakikisha picha nzuri. Japokuwa toleo la mwisho la iPhone kwa maana iPhone 11 wamejizatiti kwa hali ya juu na kushindana na Google katika level moja. Ya, labda kwa kumalizia mjadala ningependa kusema kwamba usiangalie tu ukubwa wa megapixel ndio ikawa ndio sifa yako kubwa ya kuchagua simu hii na au simu hii ndio itakuwa na ubora mkubwa katika picha yako. Kuna vitu vingine vya msingi vya kuzingatia zaidi ya hicho. Nikimalizia na dhana ya tano ambayo inasema ukilaza simu kwenye chaji unaiua. Hii haina ukweli wa aina yote, japokuwa tumezoea kuambizana na kukumbushana juu ya kuacha kulaza simu kwenye chaji. Lakini mimi ningependa kusema hauna ukweli wa aina yoyote. Teknolojia imeboreka kwa kiasi kikubwa. Tukichukulia kwenye smartphone zetu zinatumia betri aina ya lithium, ambayo hizi betri kidogo ziko more smart ukiacha na zile betri za zamani ambayo kwa zinatunza chaji. Betri hizi waga zimedesigniwa kuchaji kwa rate fulani na kwa kiwango fulani. Kwa hiyo ukichaji simu ikifika kwenye kiwango fulani waga ina discharge, yani haingizi simu, inazuia moto kwa maana chaji kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo simu yako inakuwa safe kwa ule muda wote ambao ume plug in waya wako. Hii ina maana kwamba kufa kwa simu yako haichagizwi na kulaza simu yako kwa muda mrefu kwenye chaji. Ni wewe mwenyewe kufuatilia, huenda kuna sababu nyingine ambazo zimepelekea simu yako kufa. Kwa kumalizia, labda ningependa kutoa angalizo. Ukatazi kuacha kulaza simu yako kwenye chaji, ila tu unashauriwa usipendelee kulaza simu yako kwenye chaji mara kwa mara, kwani hii inapunguza maisha ya betri lako kudumu muda mrefu katika simu yako. Kwa hiyo tu ni kuwa makini tu kupunguza hii tabia ya kuacha simu mara kwa mara kwenye chaji yako. Yeah, na huu ndio mwisho wa video yetu leo hii. Kama umevutiwa, usisite kulike na kusambaza upendo kwa kushare kwa mtu yoyote utakayeona itamfaa. Na kama umeona kuna dhana nimeacha, unaweza kucomment hapo chini tukadiscuss na kubadilishana mawazo. Yeah, asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujasubscribe, subscribe kwa content kama hizi mbeleni. Mungu amebariki.